Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya neno jekundu liloandikwa hapo neno jekundu, neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zijazo utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako, bila kuweza kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia kwa sababu wewe unakuwa ni mwanafamilia ambaye tayari umesha subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi ili uwe kuwa mtu wa kwanza kabisa na wa pekee kuweza kupata taarifa zetu kemkem zote zinazojili nje na ndani ya Tanzania unakuwa unaweza unazipata. Pia maoni yako ni muhimu kabisa, ukiniachia hapo katika upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa, niandike unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandike unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu, tukiweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo. Bana, klabu ya Yanga, stori kubwa kwa siku ya leo ni nyingi kweli kweli, lakini moja kati ya stori ambayo tunaanza nayo ni msafara wa mabingwa ukitokea Mbeya mjini kuelekea Matema kwa ajili ya kuweza kushangilia ubingwa waliopata Yanga. Yanga bado wanaendeleza lile sakata la kuweza kusherehekea ubingwa wao ambao wameweza kuupata mapema kabisa kwenye msimu. Kwa hiyo bado mambo yanaendelea, unaona bana. Sasa klabu ya Yanga usiku wa leo inakwenda kumtambulisha si mwingine, hapa utakwenda kumfahamu moja kati ya wachezaji ambao wameweza kuuwasha vizuri kabisa, na Yanga wameona kabisa haya na kuwa ni matumaini ya wao kuweza kupata saini, na huku wakiweza kuzikataa saini za wachezaji wengine kutokana kuwa na mwendelezo mbaya kwenye timu zao, hivyo wanahitaji nyota ambao wanaweza kuongeza nguvu. Namfahamu Manu Bora ambaye Labota ndo alikuwa anatakiwa kujiunga na klabu ya Yanga, lakini rasmi Yanga wameachana usajili wa winga wa Singida Black Stars raia wa Kongo Manu Bola. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu, Yanga na Boladinho wameshindwa kufikia makubaliano ya mwisho, kwa hiyo hakuna mazungumzo tena. Manu Bola atabaki Singida kwani bado ana mkataba wa mwaka mmoja na klabu hiyo, unaona bana. Huku Yanga wanatangaza mchezaji saa 6 usiku, huku wengi wakisema kwamba leo ndio leo itakwenda kujulikana ni nani. Je, itakuwa ni hapa nazungumzia Prince Mpumelelo Dube ambaye ameweza kukamilisha taratibu zake zote za kimkataba na timu yake ya zamani, hapa nazungumzia Azam FC, ama itakuwa ni kwa upande wa Jean Othos Baleke miongoni mwa mastaa ambao wanatajwa kujiunga na kikosi cha klabu ya Yanga. Na lakini ukiweza kupita mitandaoni kuna picha moja ambayo iliweza kumuonesha Dube akiwa na Clement Mzize na kuandikwa kwamba tayari Yanga kwa ajili ya pre-season. Je, watu wanaunganisha dote wanasema ya kwamba usajili wa leo hii utakuwa ni usajili wa Prince Mpumelelo Dube. Lakini Jamhuri Kihwelo ambaye ni kocha Julio amesema kwamba msiwe wanafiki kwa Chama, usitegemee kwenda Yanga kukaa benchi. Msiwe wanafiki wale watu ambao ni Yanga wamesajili timu nzuri. Unaona bana, akiweza kuzungumzia issue ya usajili ambao umefanyika ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga juu ya makali ya wachezaji ambao wako pale na wameweza kusajiliwa na timu ya Yanga. Hivyo basi ikaonekana kwamba wanatakiwa kwamba wachezaji kwamba wao ni bora kuliko wa timu nyingine. Wachezaji wa kigeni, wachezaji 12 wa kigeni wa klabu ya Yanga kuelekea msimu mpya 2024-25 ambao wapo Yanga mpaka sasa. Wa kwanza ni Djigui Diarra, Attohoula Yao Kouassi, Shadrack Boka, huyu ni beki ambaye ameweza kusajiliwa kutoka kule FC Lupopo ya nchini DRC ya Congo. Lakini mtu mwingine Alidi Aucho, kuna Maxi Mpia Nzengeli.
Pacome Zouzoua, Kennedy Musonda, Clatous Chota Chama ambaye ameweza kusajiliwa na utambulisho wake kila mmoja aliweza kushuhudia mapema kabisa mwanzoni mwa wiki iliyomalizika. Stephane Aziz Ki akiweza na pia kuwa ni miongoni mwa watu ambao wameweza kubakia ndani ya kikosi hicho. Lakini mtu mwingine ambaye anaongezeka ni Prince Mpumelelo Dube. Na unafahamu kwamba Dube ni yeye ni miongoni mwa sajili ambazo zinadaiwa kwamba mapema kabisa tayari zimeshaweza kumalizika ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Lakini ameongezeka Jean Othos Baleke ambaye inaelezwa kwamba yupo katika kikosi, lakini tujaweza kuliona jina la 12 ambalo bado sasa ni kati ya Guede, Lomalisa ama itakuwa ni nani, ama ni mchezaji mpya ambaye anaweza kuingizwa hapo. Lakini ukipitia maoni ya mashabiki, mwingine anasema kwamba anaitwa Sudi Boys, anasema kwamba inabidi wapungue mmoja, Aiza Musonda tuletee kiungo namba 6. Anaitwa Kitamkanga anasema kwamba kwa hiyo basi Yala age imekuwaje tena, unaona bana. Prince Omar Gabi anasema Onoya hapo anakuja, unaona. Jesus Peace anasema kwamba hapo kiungo mkabaji ndo tatizo. Maria Mwanakondoo anasema kwamba du, Yanga hii msimu ujao walai inapiga kila mmoja goli 8, sio 5 tena. Unaona bana. Kasele Mdacha anasema kwamba jamani jamani, Khalid Aucho apatwa kumsaidia. Unaona bana. Kasimu Kasongo kiungo mkabaji Onoya Sangana anatua huyo. Mwingine anasema kwamba anaitwa Knowledge Grace anasema kwamba yani hadi ukiyasoma majina ya wachezaji una enjoy, hakuna Debora wala Kurusumu. Unaona bana, mashabiki hao wakizungumzia usajili wa klabu ya Simba. Samir Aljuni anasema kwamba katika wachezaji wao wenye miaka chini ya 30 ni wawili tu, wengine 34, 35, 40 wastaafu FC, kazi ipo. Unaona bana, akizungumzia usajili wa Yanga na majina na pamoja umri. Ngosha anasema kwamba kwa hiyo Gift ameshaondolewa, Yanga inahitaji kiungo mkobaji pase na winga pase. Unaona bana. Lakini mwingine anasema kwamba wanarudia ujinga sasa, kwa hiyo Aucho ana mbadala. Unaona bana, ukiweza kuzungumzia juu ya hicho ambacho kinatokea, tunahitaji winga wa maana hapo palipobaki. Silasi Kisusi anasema kwamba yap, bado anahitajika kiungo mkabaji wa kusaidia Aucho na pia mwenye mikimbio ya kuwafunga mabeki. Yanga wasajili kiungo mkabaji wa kumsaidia Aucho, anaitwa Wissam Athman. Mwingine anasema Jacob Malima anasema Yakuba Sonyi Ngosha. Unaona bana. Lakini ukipitia maoni ya mashabiki wengi wa klabu ya Yanga wameonyeshwa kwamba katika kikosi kipya wanahitaji kuweza kuona wakiweza kusajili kiungo mkabaji. Na hapa kwenye kiungo mkabaji nakumbuka kwamba katika ripoti ambazo alizozitoa kocha Miguel Gamondi juu ya kuweza kutaka kiungo mkabaji, alimtaka kiungo Yusuf Kagoma aweze kuwa ni moja kati ya usajili ambazo zingetua ndani ya kikosi hicho, lakini mnaona mambo yalienda ndivyo sivyo, akakosa saini ya kiungo mkabaji ambaye ilitajwa kwamba ni Yusuf Kagoma. Tusubiri kuweza kuona taarifa rasmi itakuwaje juu ya kiungo huyo mkabaji ambaye pengine Yanga inaonekana kuliliwa na mashabiki zake kumsajili kiungo mkabaji ambaye atakuja kuweza kuongeza nguvu katika eneo la kiungo kutokana na kukosekana kwa Khalid Aucho. Huwa ni pengo kubwa sana, na katika maamuzi ya mechi kubwa kukosekana kwa Khalid Aucho kulifanya Yanga ikaweza kukosa ubingwa wa kombe la shirikisho, pia kuikosa robo fainali ambayo ilikuwa ni kwenda nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kuweza kukosekana katika mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hii hapa ni Winner Media, weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu. Tukutane wakati mwingine.